Beki mpya kisiki wa Simba Mgana Asante Kwasi amesema Kichuya ajiangalie vyema. Kwasi amesema hapendi kucheza kama beki wa kati na anapendelea zaidi kucheza kama winga namba 7 ama namba 11. Kichuya ameshafunga magoli 18 katika kipindi cha miezi 18. Hata hivyo, Kwasi amefunga magoli 6 katika ligi kuu bara. Hivyo amesema wachezaji wanaocheza nafasi za ushambuliaji wajiandae vyema kwa sababu ndio nafasi anayoipendelea zaidi. Ni Privabu na hii ni MCL Sport. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Gary Neville ameshtushwa na kitendo cha Man City kujiondoa kwenye harakati za kumpata Sanchez kwa kigezo cha gharama kubwa. Amedai kuwa sio kweli kama Man City walikosa kiasi hicho cha hela, kwani waliweza kutoa paundi milioni 72 kwa ajili ya kumpata bek Kyle Walker kutoka klabu ya Tottenham Hotspur. Pia ameongeza kitita cha pesa walichokitoa Man United kumpata Sanchez ni kikubwa sana. Man United imetoa kitita cha paundi milioni 35 kama ada ya uhamisho, huku akitoa milioni 5 kwa wakala wake pamoja na mshahara wa 350,000 kwa wiki, ambapo ni zaidi ya pound milioni 100. Amedai kuwa ni gharama nyingi sana hasa kwa mchezaji mwenye umri wa miaka 29. Antonio Conte amesema yupo tayari kuwabembeleza AC Roma kumpatia mshambuliaji wao Edin Dzeko pamoja na beki Emerson Palmieri kwa kitita cha paundi milioni 44 pamoja na Michy Batshuayi. AC Roma amesema yupo tayari kutoa mchezaji yoyote kati ya hao mwezi huu kama ofa zozote zitawaridhisha. Emmanuel Adebayor amedai kuwa Arsene Wenger ni mnafiki. Mchezaji huyo wa zamani wa Arsenal, raia wa Togo, amesema kuwa Wenger ndiye sababu ya yeye kuondoka klabuni hapa. Amedai kuwa siku moja Wenger alimuita ofisini na kumweleza kuwa hana mpango naye na hana nafasi ya kudumu katika kikosi chake. Adebayor alimsihi kuwa anaomba mzawadie nafasi zaidi, lakini Wenger alimwambia hakuna nafasi. Adebayor anadai kuwa hakuwa kabisa tayari kuondoka klabuni hapo. Yalikuwa ni maamuzi ya bodi na Arsene Wenger. Lakini cha ajabu, alipojiunga na Man City, Wenger aliongea na waandishi wa habari na kudai kuwa Emmanuel Adebayor ndiye aliyelazimisha kuondoka klabuni hapo, kitu ambacho Adebayor amekidai ni cha kinafiki na sio cha kweli. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Son Heung-min, ambaye ndiye mchezaji wa pili wa Tottenham kufunga magoli 5 mfululizo katika uwanja wa nyumbani katika michezo ya ligi kuu Uingereza. Rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa hapo awali na Jermain Defoe aliyefanya hivyo mnamo mwaka 2014. Ni Privabu na hii ni MCL Sport. Endelea kusubscribe YouTube channel hii kwa ajili ya kupata habari murwa pindi zinapotoka.